Sana mama yao lazima niwepo, muhimu sana hivi vitu, lazima kijana wetu
Eti kwa nini?
Kidole unacho shehe wangu.
Oh, wapi?
Ndoto inaendelea kubakia kuwa ndoto, kuota ndoto kubwa, kuota ndoto ndogo, siku zote kumekuwa kukitumia nguvu ile ile. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kwangu na TFF kwangu mimi ni kama mwanzo tu, kwa sababu lengo kuu ni kwenda kuongoza mpira wa dunia. Sasa kuna principles za kwenda kuongoza mpira wa dunia, wanasema charity begins at home. Kwa hiyo hauwezi ukaenda kuubadilisha mpira wa Afrika, kubadilisha mpira wa dunia wakati haujaweza kuubadilisha mpira wa nyumbani, na that's why nika decide kuja kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya kupata nafasi ya kuweza kuongoza shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, kwa sababu system ya mpira ni kama dunia yake inayojitegemea yenyewe. Hakuna namna ambavyo unaweza ukabadilisha mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika, mpira wa dunia kama wewe sio sehemu ya watu ambao wanafanya maamuzi. Nimefanya kazi kwenye media kwa muda mrefu sana. Ninachokifanya kwenye media ni kutoa maoni yangu na kushauri vitu, lakini hauwezi ukafanya maamuzi. Kwa hiyo nimefikia maamuzi haya ni kwa sababu nataka kuwa sehemu ya watu ambao wataenda kufanya maamuzi. Nimetoa maoni yangu kwa muda mrefu sana, lakini sehemu kubwa ya maoni yangu sioni kama yana kwenda kufikisha kile ambacho nakikusudia, kuona mpira wetu ukielekea, mpira wa Afrika ukisogea, lakini pia mpira wa dunia. That's why nimeamua kuja kuchukua fomu ya kugombea urais ili kutengeneza mazingira ya kuwa miongoni mwa vyombo ambavyo vinafanya maamuzi, na baada ya hapo inaweza kuwa rahisi kuweza kupenyeza maoni na kuhakikisha kwamba tunasukuma mpira wetu na kwenda mbele.
Oscar, kuna swala la uzoefu ambao limekuwa likizungumzwa kwa kiwango kikubwa sana katika uongozi. Naamini hilo utakuwa umelifikiria mpaka umekuja kuchukua fomu. Hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Kuna vitu vinapaswa kubadilika kwa sababu dunia pia nayo inabadilika. Wakati mwingine uzoefu peke yake hauleti ufanisi. Yes, ukiwa na uzoefu na ukawa na competence ni rahisi sana kuweza kupiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo uzoefu peke yake hauwezi ukasimama, na competence peke yake inahitaji msaada ya kuweza kujua vitu, na ndio maana kuna on job training zinafanyika kwenye taasisi mbalimbali. Lakini labda kwa kuwakumbusha tu watu wengi pengine wameanza kunifahamu kwa kuniona nimekuja kwenye media kama mtangazaji, kama mchambuzi wa habari za michezo. Lakini before sijawa mtangazaji na mchambuzi wa michezo, nimefanya kazi kwenye klabu ya mpira. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi Azam FC. Sidhani kama watu wengi wanafahamu. Azam FC ni timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, wamewahi kuwa mabingwa hawa wa ligi ya kwetu. Mimi nimefanya kazi kama mwajiriwa pale kwenye management. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote
Na labda for the record kwenye hilo, alifanya kazi Azam pale katika msimu ambao alichukua ubingwa. Kwa hiyo mchango wake upo pale kwenye mafanikio ya club.
kabisa. Na Joseph Omog. Kuna kitu kingine?
Labda neno lolote lile kwa watu ambao walikuwa wanadhania haukuwa serious.
Kuna vitu vingi sana vya kutania, lakini huwezi kutania kwenye nafasi ya urais, kwa sababu urais ndio nafasi ya juu kabisa kuliko nafasi nyingine yoyote ile kwenye mpira wetu. Tumekuwa na Wallace Karia ambaye kipindi chake cha miaka 4 kinaelekea ukingoni. Amefanya kazi nzuri sana na amefanya kazi kubwa ya kuweza kusogeza mpira wetu mbele. Lakini kabla yake yeye alikuwepo Jamal Malinzi, naye pia kipekee alifanya kazi yake nzuri sana na kazi ambayo ilichangia pia kuweza kupeleka mpira wetu mbele. Lakini nyuma yake alikuwepo Leodegar Chilla Tenga, naye pia alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni kama mchezo wa kupokezana vijiti, lakini pia lazima tukumbuke kwamba hakuna chuo chochote ambacho kinamfundisha mtu kuwa rais wa TFF. Kwa hiyo tukisema tunautafuta uzoefu wa mtu ambaye amewahi kuwa rais wa TFF, hata Wallace Karia kabla ya miaka 4 hivi karibuni naye pia hakuwa na experience ya kuwa rais. Kwa hiyo rais, you just get one once, na baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Cha msingi unahitaji kumpata mtu ambaye Ana mawazo chanya ya kuweza kutambua nani atamweka kwenye nafasi gani kwa wakati gani ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo kuhusiana na swala la uzoefu, msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Nimekaa kwenye mpira kwa muda mrefu sana na nafahamu kile ambacho kama taifa tunakihitaji kuweza kusonga mbele.
Wapiga kura ni wajumbe, wajipangaje kwa?
Sina tatizo lolote lile na wajumbe. Naweza nikaja baadaye kushauri aina ya mfumo ambao nadhani unaweza ukawa productive sana na hasa kwenye nchi ya kwetu. Kwa mfano, ukijaribu kutazama tuzo za mchezaji bora wa dunia, ni tuzo ambazo hatima yake haiamuliwi na FIFA peke yake. FIFA wamejaribu kuwa shirikishi. Iko technical committee ambayo imeandaliwa, wataalamu wa kukaa chini kuweza kuassess performance ya wachezaji, lakini pia hawakuishia hapo. Wamedelegate, wametoa nafasi kwa makocha wa timu za taifa, makapteni wa timu za taifa kuweza kupiga kura. Lakini pia usisahau wako waandishi wa habari ambao wamekuwa wakihusishwa pia katika hili. Na kama utakumbuka wakati Virgil van Dijk anashinda tuzo, moja kati ya watu ambao walipiga kura za kumchagua ni Tunu Hassan, mwandishi wa habari kutoka Tanzania. So maoni yangu binafsi, ndio maana nikasema kwamba usipokuwa kwenye chombo cha maamuzi utaendelea kubakia tu kama mtoa maoni. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kuingia kwenye chombo cha maamuzi, taenda kupeleka pia moja kati ya ajenda zangu ni kwamba tutanue wigo wa wapiga kura wa kumpata rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Kwa mfano, kuna wajumbe wa mkutano mkuu ambao umewazungumza, lakini pia tunaweza tukatanua wigo kwa sababu dunia imebadilika. Tukapiki baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya watu, tukawapa uhuru au nafasi ya wao kuwa sehemu ya maamuzi na wao kuweza kupiga kura. Hilo litakuwa ni eneo lingine. Lakini pia sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi, mitandao ya kijamii ina nguvu sana. Tugawane asilimia 50 pengine za rais wa TFF zitokane na wajumbe wa mkutano mkuu. Asilimia 25 zitokane na vyombo vya habari ambavyo vimeteuliwa kwa kuanzia. Asilimia nyingine 25 itokane na wapenzi na mashabiki wa mpira ambao kimsingi mpira unachezwa kwa ajili yao. Wako wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuongeze platforms nyingi ili tuweze kupunguza uwezekano wa mtu kufanya lobbying na mtindo wowote ule ambao inaweza ikawa si michezo ile misafi tunayoizungumza. Lakini so far mimi nadhani tuende na system ambayo ipo. Sina tatizo na wajumbe, sikuwa na sababu yoyote ile ya msingi ya kuweza kuwafuata kwa sababu taratibu za uchaguzi haziruhusu. Taratibu zinaniruhusu mimi kuja kuchukua form, niende nikaijaze, nije niirudishe. Baada ya hapo nisubiri kamati kama itanipitisha kama mtu ambaye amekidhi vigezo, niende kwa wajumbe sasa. Nikifika kwa wajumbe nitawaeleza sababu za mimi kutaka nafasi ya kuwa rais wa TFF na wapi ambako nataka kuupeleka mpira wetu. Ikiwaridhia wao, wakiona natosha kwenda kuongoza mpira wetu, watanipigia kura. Ndio maana nimesema tumekuwa watu wa maoni wa muda mrefu sana. Haya yote ninayotoa hapa ni maoni, lakini huwezi kufanya maamuzi kwa sababu sipo kwenye chombo cha maamuzi. Sababu yangu ya msingi ya kutaka kugombea nafasi hii ni kwa sababu nataka kuwa sehemu ya maamuzi.
Naam. Nafikiri tunaweza tukasitisha hapa mkutano huu mfupi, na nyinyi ndugu waandishi tunawashukuru tena kwa mara nyingine kwa ujio wenu hapa, na tunawaahidi kwamba tutafanya press siku ya kuja kurejesha fomu. Immediately tu baada ya kurudisha fomu tutafanya press, tutaeleza kama tutaifanyia hapa au kwenye eneo lingine, na tutawakaribisha wote. Lakini kwa mara nyingine tunawashukuru kwa ujio wenu na tunawashukuru kwa support yenu.